Ibiwa mpira kiurahisi kabisa chini ya bodi. Follow up mstarini, weka shot nyingine 51.
Ziwe point 10.
Defender point 9
Yeah, no.
na ameenda ameiba tena mpira. Hehe, Alimo.
Eve ameweka ile mbili.
Pazi hawapeani pasi.
Ameiba.
Ameiba kwa sababu hawapeani pasi. Easy tu. Hawapeani pasi. What a basket.
Najua yeye mwenyewe ana Panthers kule wapo kwenye NBL.
Ehe. Now it's all over. It's all over. JKT did it again. Wameweza kupata ushindi wa 60-53 wakiwa chini, yani waliongozwa katika kota tatu, lakini waliweza kuibuka na baada ya kuchukua lead hawakurudi. Moja kwa moja wameweza kuhesabu ni final score ya nusu finali JKT dhidi ya Pazi. Amina, tunakubali kwamba wewe ni kamishna, tulisahau kukupa cheo chako, na hizi ndio zile highlight za kile kilichojitokeza. Hii ndio ilikuwa point ya msingi. Full time sasa hivi 60-53, pasi za kusaidia kufunga 13 pasi, 12 JKT, mitupo huru 16 Pazi, 18 JKT, rebound 57 kwa Pazi, 29 kwa JKT. Utashangaa kwa nini wameshinda 20-19. Hiyo ni katika madhambi. Technical foul hakuna, wameweza kublock mara mbili kila timu. JKT wakiiba mpira mara 7 na yote hiyo wakienda kufunga. Mipira kupoteza turnovers, Pazi ni turnovers zao ni 27.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.